MCL Digital. Hatimaye mwenyekiti wa CCM mkoani Arusha, ndugu Zoleth Steven, amezungumza mara baada ya kamati kuu ya CCM kuridhia na kutoa uamuzi kuhusu aliyekuwa waziri wa mambo ya nje ndugu Bernard Membe kufukuzwa wanachama.
Mara baada ya taarifa kutolewa katika vyombo vya habari jana kufuatia kuvuliwa kwa wanachama ndugu Bernard Camillus Membe, nimekuwa nikipata simu nyingi kutoka kwa watu mbalimbali wakiwemo waandishi wa habari wakitaka maoni yangu nikiwa ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi katika mkoa wa Arusha. Kwanza kabisa na kwa dhati ningependa kuchukua nafasi hii kuipongeza Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa iliyoketi jana tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 2020 chini ya mwenyekiti wetu wa taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa hatua hii thabiti ambayo ilifikiwa. Hatua iliyochukuliwa na uhakika kabisa inalenga kulinda katiba na desturi za chama chetu, pia kuhakikisha kwamba kanuni za uongozi na maadili zinazingatiwa na wanachama wote. Kusema sio jambo la kushangaza kwa hatua iliyochukuliwa, na wala huyu sio mwanachama wa kwanza kwa kuwajibishwa kwa namna hii. Viongozi walioko madarakani wana wajibu wa kuhakikisha kwamba wanasimamia katiba, kanuni za uongozi na maadili, taratibu tulizojiwekea ili chama kikae mahali salama. Kwa hiyo utakuta kwamba mtu ameonywa tena pengine si mara moja au mbili, lakini hasikii. Unategemea nini? Ni lazima sasa adhabu kali dhidi yake itolewe, na ndicho kilichofanyika. Chama cha Mapinduzi ni chama chenye heshima ndani ya taifa letu na nje ya mipaka ya nchi yetu. Umadhubuti huu, heshima hii inatokana na ukweli kwamba hatua kama hizi zinazochukuliwa au zilizochukuliwa sasa zinatekelezwa bila upendeleo.
Subscribe MCL Digital.